Jamani, mnaotafuta uhamisho hapa, mtakwenda kwenye halmashauri utatamani urudi Ileje. Kuna halmashauri huko posho za madiwani, posho za CMT kama hazipo, unakaa miezi 18, miezi 20 hujalipwa posho. Kuna halmashauri mapato ya ndani mwaka mzima milioni 200, milioni 300, milioni 400, 500, 600, tena ziko nyingi. Hata kujiendesha tu halmashauri tupu haiwezekani. Sasa tusije kufuata mkumbo tu kwa sababu umeona mwenzio kahama nao nahama. Ukimwambia bwana Ndumbaro wa kuhamisha atakuhamisha. Si umesema Ileje, atakupeleka kwenye halmashauri, si vizuri kuzitaja. Akazipeleka zile, unakutana milioni 200. Kuomba tena uhamisho kurudi Ileje haiwezekani. Kuomba tena uende sehemu nyingine utaonekana msumbufu. Kwa hiyo watu wanasema mchamba mno, eh? Turizike. Mungu ana kusudi lake kutuleta wapi? Ileje. Nikitoka hapa nyinyi tafuteni tu, maana taarifa ziko kwenye mitandao, taarifa tuletee mapato ya ndani ya halmashauri, utaziona. Utasema kumbe alichokuwa anasema mkuu wa mkoa ni sahihi. Kumbe sisi tuko mahali na nini? Pazuri. Kuna halmashauri zingine kuona bodaboda tu labda uje Mwenge. Mawasiliano hayajafika. Nyinyi hapa tuna barabara ya lami. Unaweza kuamua ukae Tunduma kufanya kazi Ileje, kweli sio kweli? Unaweza kuamua ukae Vwawa kufanya kazi hapa, hata Mbeya. Mko mahali salama. Kama unahama uwe na sababu yako nyingine ya msingi, labda ya afya na nini, ambao kwa sisi watumishi tunaongoza kwa kuumwa. Ileje oye! Kwa takwimu tulizokuwa nazo sisi watumishi tunaongoza kwa maradhi, hasa watumishi wa vijijini. Kila mmoja faili lake, unaanzia huyu ana vidonda vya tumbo, huyu sijui ana nini, anatakiwa akae karibu na hospitali. Wote tunatakiwa tukae Mbeya, umechelewa sana Tunduma au Vwawa, si ndio? Tukae karibu na mazingira ya hospitali kwa sababu hali zetu za kiafya ni mbaya. Ndio mafaili yanavyosema hivyo. Ukichunguza sana ni uongo. Ila watu hawataki kuwahudumia Watanzania wenzao kwa huko vijijini. Kila mmoja anatamani kukaa nini? Mjini. Matokeo yake ndio maana unaona halmashauri za mjini zimejaa idadi ya watumishi. Na ukienda pale mafaili mengi wanaumwa. Kwa hiyo nilichotaka ujumbe hapa kwamba tuko maeneo salama, sehemu sahihi, ni nzuri na inatupa fursa ya kuonyesha kila mmoja uwezo wake, kipaji chake na kipawa chake. Nitafurahi sana watu kila bi mkubwa anapofanya uteuzi wa wakurugenzi, basi wakuu wa idara wengi humu waende kwenye nafasi mbalimbali huko, si ndio jamani?